Kila mtu alikuwa anatamani kufahamu, je, klabu ya Yanga itakutana na klabu gani katika kombe la shirikisho barani Afrika? Huku watu wengi wakiwa wanahofia huenda Yanga inaweza kukutana na klabu ngumu ambayo Yanga itashindwa kuifunga na kuelekea katika hatua ya nusu fainali, kwani sasa wapo katika hatua ya robo fainali. Naam, kutokana na shughuli ambayo ilikuwa inafanyika makundi, au tunaweza tukasema kwamba draw zimeshatoka. Draw za kombe la shirikisho barani Afrika zimeshatoka na klabu ya Yanga imeonekana kabisa itapambana vikali na klabu ya Rivers United kutoka Nigeria. Na klabu ya Young Africans itaanzia ugenini ikiwa inakipiga na klabu ya Rivers United na kisha baadaye watakuja kumalizana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku USM Alger na Asfa Club watakutana na kukipiga, lakini US Monastir watakutana pamoja na ASEC Mimosas na klabu ya Pyramids itakutana na Gallants. Na hii ndio draw ambayo imetoka usiku wa leo ikionyesha klabu ambazo zitakipiga katika hatua ya robo fainali kuelekea hatua za nusu fainali. Je, unaonaje? Klabu ya Yanga inaweza ikachomoka kweli kwa Rivers United? Na vipi kuhusu USM Alger? Itachomoka kwa Asfar? Na vipi kuhusu US Monastir? Itachomoka kwa ASEC Mimosas? Na Pyramids na Gallants, unaonaje? Nani anaweza akachukua kombe hili la shirikisho?